Wangu, welcome back to Rhymes na Nonini. Make sure umedownload app ya Turn Up Music. I told you hapo ndio utapata album zetu zote, album yangu mpya, utapata hata album hii ya Kaa la Moto, tutaiweka hapo. Like all the musicians, if you want music to be played on the digital platform, download Turn Up Music. Also, tuko na app ingine inaitwa Hala. Hala is an app where you get paid for your time and your value. So ukijua kama we mwalimu, we msanii, we ni you are in a professional that watu wanaweza kuuliza mentorship, register yourself on Hala, iko kwa Google Play Store. Download, eka profile yako hapo. Every time mtu anakupigia video call anakulipa, na wewe ndio una get to decide how much you're gonna charge for that, because ni value yako, hiyo knowledge yote umelearn with all this time, you have to charge for it. Value for value, au sio? Welcome back to Rhymes na Nonini, na niko na Kaa la Moto leo hapa buda.
Yeah.
Noma sana, yani nataka tuingie kwa ngoma yako ya tatu, but before tuende kwa hiyo ngoma, hii ulikuwa unaongea uliambia juu ya generation za hip hop, first generation, second, third na fourth.
Ndio. Ah, yeah. Ah, nimekumbuka. Yeah.
Hapa kwa second generation unaambia kuna kitu ilifanyika ya Mombasa na Nairobi.
Ah, nimekumbuka. Unajua hata nimekumbuka. Ona mtu kama Gucci P, kina Maurice One, kina Fujo nini, Makelele ya Peace kwa jamaa Abdallah.
Yeah. Fujo makelele. Yeah. Yeah.
Wale walikuwa kabla uko fulani walikuwa na vikundi vyao, Niga Mashada, sijui GW nini, walikuwa na majina yao ambao wao pia ni first generation.
Pia walikuwa na click yao, au ni first generation yao.
Kama yao
Yeah.
yao kwa sababu Achompo Clan walikuwa jamaa tofauti, sijui Niga Mashada, jamaa za Barisheba, sijui kina Nguchi P na kina Maurice One, Makwahola, unaona kina Watapeli, au walikuwa the first generation pia.
Yeah. Yeah.
Tukitaja kina Kalamashaka, kina Achompo Clan, kwa sababu kina Kalamashaka before Kalamashaka walikuwa na majina yao tofauti, walikuwa kama ana machizi wake kivyake, sijui Roba na ndugu yangu Vigeti alikuwa na machizi wake kivyake.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So wakaja Kalamashaka ilikuja ni kwa sababu whatever happened to Kalamashaka ni sawa ili happen kwa Watengwa. J-Mo alikuwa tofauti na Solo Thang, J-Mo na Jafarai sijui na Mchizi Mox walikuwa kivyao, Solo kivyao.
Yeah. Yeah. Na Mchizi Mox. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Solo alikuwa kisolo tayari. Lakini ile kuja pale bato bato na nini, oh basi vipi tunaingia kwenye hii search nini, tuwe kama group.
Kwa group wateule.
Wakaitwa Teule ambaye ni Majani alifanya that happen.
Wateule.
Ni sana huyu pia wa Kalamashaka pia ile kutafuta nini na nini wakatengeza Kalamashaka.
Yeah.
Ushaona?
Yeah. Nani aliwashikanisha?
So sasa actually mimi nadhani wao wenyewe.
Wenyewe tu ma vibes tu.
Spendi hiyo vibe sijui nani nani nani, ni wao wenyewe kwa sababu walikuwa machizi kwanza.
Ni wenyewe tu walijishikanisha. Yeah, okay.
Walikuwa machizi na wote wanatoka mtaa mmoja na walikuwa na love, ni wenyewe.
Okay.
Hata hiyo style waliotafuta wenyewe sijui sheng nini ni wenyewe. Hakuna mtu anakupatia kitu. Nidhani mtu anaboresha kitu tu.
Yeah.
Huwa ni mwenyewe. So hizi stories sijui mtu gani aliwaambia rap hivi, sijui andika vipi, ni kila mtu atafuta sifa kivyake, but ni wenyewe.
Okay. Safi.
So second generation nimekumbuka second generation pia ndo same same wakati wa anga zetu, unajua kina Mizani, lakini walikuwa ndo wanaishia kuja third generation, ushaona? Kuna Rudi Wu, kina Makeke Family, wale walikuwa wana diss sana, wanatokana kabisa. Wanatokana mpaka kina Raila na vitu kama hivyo. Jamaa mwenyewe yuko mainje hivi, alikuwa anafanya hip hop lawama kutoka hapo sehemu za Likoni kwenda juu hivi. Hiyo second generation ya isha isha, ushaona? Ndo watu kama kina Sokoro wako Tabasamu Records hapo, kwa sababu Tabasamu hapo ndo ilikuwa inapiga.
Yeah, kina Babli.
Babli Hasani yule ndugu yetu hapo ndo ilikuwa inapiga pia.
Na sana
Hapo ndo wakati kama kina watu kama the likes of Caesars anapata deal yake anakuja Nairobi huku.
Yeah, yeah.
Hapo hapo ndo time pia hawa jamaa wanaitwaje hawa kama Farao ndo anadis Mombasani tu kali round hii hatutaki utani.
Farao.
Sasa hiyo ni second generation inaenda third generation. Tumeachana kidogo sana. Unaona kina Farao, Sokoro tumeachana kidogo sana. Kina Fikra tumeachana kidogo sana, ushaona? Kwa sababu hapo hapo ndo kina Kevo K Force na ndugu yetu RIP kwake yule jamaa pale Kibera, kina Kevo K Force hao ndo pia wana hang na kina Bambu kipindi hicho.
Yeah.
So pia anaanza kurap Kibera, anaanza kurap cause Kevo ndo ameanza kuinspire out kama kina Octopizzo.
Yeah, yeah, yeah.
Ushaona? Hapo hapo ndo kuna Octopia, kuna Virusi Mbaya, kuna kina Slam Dog, unajua? Hapo ndo kina Kaa la Moto, kuna unajua hapo ndo pia inakuja sasa third hiyo ndo inakuja wakati wa battle ya Nokia Don't Break the Beat hiyo, wakati wa huko hapo ndo kina Excalibur hapo kuna kina wataje hawa kina wataje OGG ma freestyler wazuri.
Nokia. Yeah.
So hiyo ndo third pia ikajaingia hapo. So nadhani nilikuwa naekea hapo, lakini second ndio ilifanya beef ya Mombasa na Na Nairobi ikawa kubwa.
Nairobi.
Kwa hapo ndo uko fulani Maumau, lakini nasema ni stepping stone za industry ambayo inahitajika kwa sababu Kenyan hip hop ni tofauti na Tanzanian hip hop. Sisi tuko so political. Nyimbo zetu zimetumika sana kubadilisha taswira nzima ya katiba, taswira nzima ya nchi.
Yeah.
Tumefumbua watu macho mpaka imekuja hizi kina Mjinga Nyinyi, unajua nchi ya watu kidogo ilikuwa na ina the likes of kina Juliani, itaje zile Utawala, yani imebadilika.
Yeah. Utawala. Yeah.
Angalia saa, unajua ndugu zangu kina Kitusua na kina Kamaa.
Yeah.
So hip hop ya Kenya ilikuwa so west, so LA, ushaona? So unajua hizo ma LA, ma West Coast nini na nini.
Yeah.
Alafu huko Tanzania nadhani rap yao sana ilikuwa so Brooklyn, so South Bronx, kina Professor J, mistari mwanzo mwisho, mapenzi yanazungumzwa mpaka mnaelewa, kina Fidi, kina J Mo, kina Saigon, unajua kina Sugu.
Yeah. Yeah.
Sugu pia alikuwa so political pia somehow, unajua. Yani lakini nashukuru sana hip hop ya East Africa ilikuwa nzuri sana kwa hizi nchi mbili sana.
So nataka tuingie kwa ngoma yako ya tatu.
Ndio.
Kabla niingie kwa ngoma ya tatu, nataka unifanyie favor moja.
Yeah, haina noma baba.
So tu mimi nakuchezea tu beat tu.
Haina shida mimi. Na shida mimi. Ah, oh. Yeah. Yeah.
Elements za hip hop tu. Piga story.
Tano kwanza. Peace kwa unit kwanza from TZ. Sikia. The five elements ya hip hop tunazijua, kama uzijui ndo muda fulani na kukwambia. Kuna B-boy, DJ, graffiti, MC, alafu na breakdance. Ah, breakdance ni B-boy. Nimekumbuka, ila haina noma mzee, kuna knowledge sio kapuka. Sijasema kapuka haina knowledge, ila kuzinduka kwamba kuna vitu ambavyo fulani vinafaa kuhesabika. Five zilikuwa kubwa, wanashasema kina KRS-One, kina Cook Hat na watu kibao kama the African Bambacha, lakini pia kuna nne zilikuja baadaye kama street knowledge, kama street fashion, kama entrepreneur, kujua biashara, kwa sababu unaweza kuwa rapa lakini kipara ina maana hakuna kitu danda head, lakini nafaa vizuri uwe maja fast mpaka head. Alafu pia kuna ile street language kama Kisheng, Kiswazi, Kiswakingi, Kiingereza, Kiswahili na kujua kuongea na watu na pia kuzijadili, kutafsiri mashairi. Hizo ndio elements za hip hop. Tisa.
Yeah.
Tisa.
Kali sana.
Tisa.
Kali sana. Mbogi Genje.
Mbogi Genge, Genje ni jamaa ambao wanafanya genge na ni genge fulani ambao ni kama gengeton kimpango, lakini wanafanya vitu ambao inaweza kuwa kwenye ringtone fulani, ni wazuri. Nadhani pia ni watatu, kama sijakosea sijahata. Nadhani pia ni Wabantu, labda pia kuna Nilotes kwa sababu wanafanana kaa Waluo, lakini haina noma, hiyo ni badilisho nguo. Jamaa wanafanya mziki mzuri na fresh kabisa. Wanachokifanya mimi naweza kuwa sijashikanisha, lakini ni vizuri kwa sababu nabambika nikisikia wakirock, wakichana chana, wakifanya vitu ambavyo wanadatisha wasichana, wanafanya vitu ambavyo unaweza lala pia mchana, yani wanaongea lugha hata genge yenyewe haijui.
Alafu nataka freestyle na hiyo lugha, alafu tukimwok warazi wanabuya.
Lakini mwank, bike, bwik na gangi na luya, chwang, chink, Sauti Sol ni Waluya, ila ngangwins Kigunkuya.
Ah, sio umecreate lugha yako.
Kwa vitu vingine.
Ah, mbaya, mbaya. Man.
Peace man, peace man.
Kali, napenda. I like what you do, like off the dome, yani that's talent.
Thanks, thanks man. Yeah. Yeah.
Kabla tuingie kwa ngoma, nataka tuongee. Ngoma tunaingia ni ongea, right?
Kabisa man.
Umepiga na mtu wangu.
Ongea, ongea, ongea.
Ongea ongea.
Yeah.
Umepiga na mtu wangu MaSauti.
Yeah, vijana ambao nimeinspire, tumeinspire na vijana ambao wanafanya vitu vizuri sana.
Ah, kali man.
It's good actually.
I love the song.
Na mimi napenda kile ile intensity ya Swahili ambayo anaiweka na yuko unique kabisa.
Yeah.
Ni kijana haiko kwenye album.
Haiko kwenye album Ongea. It's just a single?
Ni single. Unajua kuna ngoma nyingi zilingekuwa kwenye album lakini tatizo zilibidi pause kwa muda kwa sababu content ilikuwa ni nyingi. Content ni nyingi sana. So inabidi tunachukua ile ambayo unaona pia fresh tu.
Okay.
Yeah.
Nime sample ma video zako sana. Nikiona video mob sana kutoka Msafiri, hata hiyo ongea ongea, naona wewe ni mtu fit yani, naona kuna mavitu tunafanya pale, unarusha mguu, kuna mahali umekaa kwa stage unaweka mguu hivi budo, unaweka mguu mpaka huku.
Ah, oh. Oh.
Nashindwa huyu jamaa vipi huyu?
Hivi man.
Nashindwa buda mimi mguu sifikishi hapo. Basi ndio jamaa vipi huyu?
Flexibility tu.
Kunaendaje mzee? Who's Kaa la Moto? What do you do with yourself ndio nikujue vizuri tu.
Kaa la Moto ni instructor wa karate by professional.
Wow.
Kaa la Moto ni third dan black belt actually.
Third?
Third dan black belt wa karate Shotokan in Kenya.
Okay, sema third dan, hebu ni describe.
Kaa la Moto ashachi third dan karate unafikia pale unakuwa black belt. So kuna first dan, kuna second dan, kuna third dan, ni vyeo.
Black belt. Ah. So hiyo umeadvance kutoka black belt ile ya kawaida.
Ni kama PhD naendelea kwa degree, naenda ma PhD sasa.
Inafika mwisho wapi?
Ah, haiwezi fika mwisho sababu tunakufa kabla tujamaliza.
Oh.
Kama mwalimu wangu mimi ambaye ananitrainisha mimi, Sensei Mustafa, yeye yani kimimi namrate kama 7 dan black belt, lakini kwa kuwa tuko Afrika tuko so much unajua, so yeye ni fifth dan black belt na yeye ndo ana dan kubwa hapa East Africa.
Wacha nikuengage kidogo kwa history ya karate.
Ndio.
Difference ya karate unafanya na karate Bruce Lee alikuwa anafanya. Bruce Lee alikuwa anafanya karate, alikuwa anafanya mixed martial arts.
Bruce Lee alikuwa afanya mixed martial art.
Na yake ilikuwa na jina fulani.
Ilikuwa inaitwa Jeet Kune Do, ambayo Jeet Kune Do ilikuwa ni mchanganyiko wa karate.
Yes, Jeet Kune Do.
Yule jamaa, what he did, hakuwahi kumaster kitu full kabisa.
Alikuwa kwami.
Alikuwa anachukua nusu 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 ili apate menu yake binafsi.
Yeah.
So akachukua karate, akaenda kutrain Wun Chang, akaenda kutrain IP Man ya hizo IP Man ambazo Doniel anafanya sasa hii, akaenda pia kuchukua taekwondo, akaenda kuchukua boxing na mwenyewe anaita Chinese boxing, akachanganya hizi vitu vingi ndo akatengeza Jeet Kune Do.
Munchang ilikuwa ule IP man, ule trainer wake. Mbona ulichagua karate? Mbona usi mix martial arts ukue noma, yani unaweza pigana na kitu yote? Why karate?
Good.
And what is karate exactly?
Kumix kara means karate. Kara means empty, te means hand. So karate ni the fist, the style of the empty hand.
Okay.
Hatumii weapon.
Okay.
So karate ni hivyo. Na karate ziko nyingi, karibia tano. Kuna Shotokan, unajua.
Okay.
Sasa mimi nafanya Shotokan, zina nyingi.
Oh, kuna pia okay.
But karate, kwa nini napenda karate? Karate is so basic. Yani it's so real. Karate it's so discipline wise yake na self defense yake ni nzuri sana.
Okay.
Na haimaanishi mtu akifanya mix martial art ndo mkali. Nap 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 nap. Inategemea what you mastered.
Kile una master.
The thing mpaka unaitwa master ni kwamba umemaster nini.
Yeah.
Unaona? So mi napenda karate na hata aje boki, aje kickboxing, aje taekwondo, aje karate, inategemea na flexibility yangu, speed yangu, power yangu, strength yangu, timing yangu, flexibility, IQ yangu, how I can read the body, kuna science ya fighting, vitu kama hivyo.
Yeah.
So haijalishi kila kitu kabisa, just a second minute.
So unajua pressure points za body, unajua mahali unaweza gonga uangushe.
So I'm a trainer by professional.
You're a trainer. By profession. Hiyo ndio kazi unafanya.
By professional kabisa. Sometimes hii huwa sipendi kusema wazi, lakini huwa kuna force fulani ya kwenye government ambayo tuna train
Ah.
na pia niko ndani ya hiyo force, alafu pia vile vile pia niko nachezea Kenyan team pia, alafu pia lakini miaka imeenda na zili miaka ilikuwa dogo dogo nini, alafu pia ilikuwa si za hapa South Africa nini, All Africa Championship, lakini sasa hii na niko base sana na kutrain mimi mwenyewe personally, ndio maana na keep fit miaka mingi, lakini niko fit.
Okay. Ah, interesting. Kuna clip zako za Kenyan team, like una clips ukienda utakaje kurecord? Okay. Interesting. Naona bana buda uko sawa.
Alafu pia vile vile na trainisha watoto maskuli kadhaa Mombasa, na pia natrainisha watu wazima wenye magonjwa yao kama kisukari, unajua depression nini, kuwa cool down.
Ah.
Na karate is not more of fighting vile tunavyofikiria.
Ni mental.
Kuna self defense, kuna hiyo mind pia, na pia kuna body physical.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Swali ni unakunywaga, do you drink?
Nap, nap, nap. I think I'm the only MC in Kenya. MC actually, nikisema MC naongelea hip hop philosophy ama hip hop, jamaa wa hip hop ambaye hajaitumia dawa ya kulevya yote toka azaliwe.
Yeah. Yeah.
Labda wapo wengine sijui, but mimi huwa anasema sijai kutumia chochote.
Yote. Buda hata kindomo hujaipiga kindomo.
Amna.
Venye muziki wasanii wakisema inspiration, mzee lazima tupige inspiration.
Ah, it's good, it's good.
Si mbaya, nauliza wewe hujaitumia?
Unajua si mbaya, ni sijai tumia chochote. Mi yangu ni maji nadhani.
Okay.
Hii ndo kitu changu natumia.
Okay. Na hiyo hizo ni value zako wewe mwenyewe tuliamua hivyo.
Si ati nakataa, mi rafiki zangu wengi wanamoka, rafiki zangu wengi wanatumia madawa nini.
Na una noma, ni sawa. We kama hiyo mzuka yako na respect.
Sina noma, ni yao. Alafu mimi pia nikiwaambia hii si nzuri, hii usifanye hivi, wenyewe wanajielewa.
Yeah. Lakini ukienda sana, ukitaka ku-upgrade ndio utaingilia. Nikwambia hapo haiwezi bro.
Nikiquote rafiki yangu anaitwa Songa alisema sigara sio mbaya kwa afya yako, la maelezo zaidi Sigara ni mbaya kwa afya yako, ila maelezo zaidi wewe endelea kuvuta.
Okay.
Yaani kumaanisha ni mbaya kwa afya yako, lakini kama unataka maelezo zaidi, wewe endelea tu kuvuta.
Nataka kuingilia story fulani, maybe it's controversial that utachoose kama utaniambia ama utaniambia.
Yeah.
Venye watu wanaulizia Kaa la Moto akuja kwenye RNN, wananiulizia the same same way wanataka Vigeti, wanataka Johnny.
Yeah.
How's Johnny? Johnny kumeendaje? Naona mambo mengi, niliona juzi Jirongi aliandika kitu fulani kwenye Facebook. Sijui, mimi nataka kuongelesha watu wako karibu na Johnny, labda briefly tu, si lazima unipigie story yote. What's happening?
Yeah.
How's Johnny? Johnny yuko Kenya, what's the status?
Johnny yuko Kenya, Johnny ni Mkenya.
Mpigie Johnny, najua kama anajua yuko majuu, na pia Roba.
Roba yuko Nairobi.
We need to know how Kalamashaka kunaendaje, what's happening?
One, naweza kuwa sio mzungumzaji mzuri sana wa mambo wao, lakini ninachokijua ni kwamba wako vizuri.
Nakwambia tu briefly, si lazima uingie sana.
Kama yuko nje ya nchi, Roba yuko Nairobi, Johnny kwa sasa hivi pia yuko Kenya, ushaona, na kidogo tu ana mbio mbio mbili tatu zake zile, lakini all is well.
Yeah. Yeah. Okay.
Na pia ye mwenyewe anajua anachokifanya, ni mtu mzima.
Yeah.
Nikiongelea Johnny sasa hii siongelee mtu wa Kalamashaka ambao 15 20 years back.
Man, yule ni godfather, man.
Yeah, sasa ni mtu anajua anachokifanya na whatever inatokea katika maisha yake.
Yeah.
Ni mtu mmoja ambaye kwanza mimi nikikoti Johnny tukiongea ananiambia kwamba si mtu wa public sana na si mtu wa kuweka life yake nje huko.
Yeah.
Anapenda watu wajue hiyo mistari yake, content yake, legacy yake.
Yeah. Legacy yake.
So ni mtu mmoja hata shida yote ikitokea utasikia tu watu wa karibu yake ndo wanaongea, lakini yeye huwa hata aongee, labda baadaye mwenyewe akija kuwa clean kutaka kuongea katika media. So Johnny anapitia matatizo yake, lakini si matatizo, ni lifestyle ya mtu binafsi, ama pia anapitia njia moja mbili tatu, lakini yuko in control mwenyewe, kwa sababu mimi naamini hizo story ambazo unazisikia kuhusu madawa sijui nini, amerudi hajarudi, huwa anasema tuziache kule kule kwenye kabati, ila kizuri ni kwamba ni mtu ambaye ukimwambia hey Johnny wewe ni nani, atakwambia mimi ni Kalamashaka, mimi ni Johnny Vigeti, mimi ni Mwafrika, mimi ni Mkenya.
Yeah. Na anajijua. Yeah.
Sasa nikisema najijua ni anajua where to enter, where to come out. Unaona why I'm saying, hata kuna mstari wake alisema kwamba rehab zilishindwa kumbadilisha. Unaona, aliwahi kusema hivyo kwa sababu the best rehab ni ya mtu mwenyewe binafsi. So Johnny is Johnny.
Huo ukiamua. Okay.
Just Johnny is Johnny. His lifestyle is Johnny.
Iko fresh, kwa hivyo atakuwa poa.
Yeah. Yeah. He's good actually.
Good stuff.
Yeah, he's good.
Hiyo tu nilikuwa nataka.
Yeah, respect to him.
Siku moja naweza penda yani kukaa chini na yeye, inaweza kuwa naona, mgotee sana.
Actually nitamwambia umemsalimia sana. Yeah, nitamwambia.
Niliona Roba pia kwa ngoma ya Kitusua.
Yeah, legendary sana sana, legendary sana Roba, legendary sana Roba Otero, legendary kwake.
Kasikia raha sana, pandemic. Yeah.
Kitusua pia one of the good poetry ambao tuko nao Kenya.
Yeah.
Alafu pia we need to give these people their flowers kabla hawajaondoka.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ile kupost post watu baada amefariki sio vizuri.
Kabisa.
So ni vizuri tukubali matokeo. Kenya, trust me, we have good lyricists, waandishi wazuri sana katika rap game. Yeah. Na wao ni baadhi.
Man, respect yani kabisa yani.
Yeah. Peace, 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 peace to all the legendary pioneers na waasisi wote katika Kenyan hip hop.
Man. Nataka tuingie ngoma fulani hapa yani, hii ngoma nataka unichambulie because nilisikiza nikasema da, we have to go through it lyrics yani, acha nicheze kidogo yani.
Yeah.
Big up to Masauti. Hata video style naona ulifanya different, ulikuwa pale mtaani round na watu.
Ilikuwa Nairobi tu. Unajua idea hapa ni pastor. Unajua pastor huwa hao pastor wa mtaani hawasikizwi.
No, nilikuwa
So wanaonekana wapiga fujo. So nikavaa content yangu kama mimi ni yule pastor kupiga fujo tu. Naonekana jo bless jamaa tu. Unaona?
yeah.
So ndo nikawa na hiyo idea, nimevaa kisuti changu, afu naongea na watu, niko live tu mtaani.
Suti. Alafu uko tu round. Alafu watu wagani kama wanataka kumlenga ule pastor, sasa kuna wale watamsikiza.
Wanamsikiza. So that's how my content comes to the society.
Why ongea?
Talk.
Mbona ongea? Hizi ni story unataka ku mbona ongea ama una inspire watu waongee ama ni unasema watu waongee?
Na niliongea. Naambia watu waongee, na mimi nilikuwa naongea kwa sababu kuna muda vitu fulani nilikuwa zafaa ziongelewe. Yeah, ndio maana ikawa ongea ongea.
Ongea, ongea.
Yani talk.
Talk.
Yeah.
Mlijifungua. Twende kazi. Ongea, ongea. Ongea. Ongea, ongea. Ongea.
Maji tafadhali. Yeah. MaSauti. Saidia na maji tafadhali.
Sango.
Hey Sharon, RIP binti, bado kesi yako ipo kwenye utafiti. Nasikia uchunguzi bado upo 50-50. Kumtia mimba haitoshi, kumbaka na kuacha maiti. Usalama hakuna, labda uchache kwa polisi. Kitokea mnatuua, nani atatulinda sisi? Najua mpo kikazi, huduma ya kwanza mwananchi. Sio kila anayekaa maskani bila kazi mtu wa moshi. Complaints tu, watoto wadogo wa kimba lolo. Gospel ni kama secular, pasta cheza dombolo. Na marapa kifulia wanaanza kuokoka. Usishtuke kwenda chacha alafu pasta amesuka. Kati ya syllabus wangeeka somo la uzalendo, wandoe chemistry na kuintroduce somo la upendo. Ila tangia mdogo mtoto anafunzwa ukabila. Huu ni mtu wa nyumbani, bila yeye nitakaa bila. Hawatuhesabu kwenye sensa, hesabu inakuwa ngumu. Wanatua kisukari na mafuta yenye sumu. Alileta sigara ndo aloleta dawa za pumu. Bora kuishi masemara, kisa unyama ndo na udumu. Inanichosha stori za ulawiti kamiti au binti kama manki wanaopenda kuchezea miti. Cheki soka halingii kwa ligi za wageni, kocha anapendelea vipaji vipo kwa foleni inaonekana, idadi ya wezi inaongezeka. Tutawachoma vipi na wamepandisha mafuta? Gaa lipo kwenye soko ni gas tu, gas tu, ondoa hiyo tu boost biashara ya mtu ni utafiti. Tunafunga watu sona tia hivi, mnajifanya hamwajui wanaotuibia, hamwajui Pablo, so unashika tu raia. Najua mnataka kula pia, si tuna familia.
Ongea, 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 ongea.
Yeah, manze, hey, kaa yani hii ngoma ongea. Twende tu nayo tu mpaka mali itafika, unaisimamisha, unaniambia buda, toshea hapo. Safi. Lego.
Yeah. Hey Sharon, RIP binti, bado kesi yako nasikia ipo utafiti, nasikia ipo 50-50. Kutoa mimba haitoshi, kumbaka na kuacha maiti. Hapo na iko open historia ya Kenya kwamba kuna demo alikuwa Sharon na kuna mshua mmoja alifanya ya kufanya. What I said hapo ni RIP binti. Hey Sharon, RIP binti. Nasikia kesi yako bado iko kwenye utafiti. Yaani umekufa bado lakini kesi yako iko kwenye utafiti tu. Alafu pia nasema nini? Alafu pia huko utafiti wenyewe uko 50-50.
Na ijulikane kama itawezekana, itaweza ama itaweza.
Ama iwezi. Alafu nasema yani huyu jamaa kukubaka alafu pia kukuacha maiti. Yaani ushaona unabaka mtu alafu unamwacha mtu maiti. Yaani tu, yani double impact.
So sad.
Yeah, sasa ni yani ndio naongea pia mimi.
Ni kufungua.
Like naongea naye kwamba usione kwamba mimi pia nimenyamazia, acha niongee, labda kuna mtu ajui form, so naongea, that's why nimeongea.
Twende.
Yeah. Nasema usalama kuna, labda uchache kwa polisi. Ikitokea wanatuumiza sisi, unaona? Alafu like hapo nilikuwa naongea, what I meant hapo ni kuleta stories za hizi polisi wanavyochukulia mambanga. Yaani sisi tunadhani huko ndo kuna usalama, lakini pia ni uchache tu. Kibaha anatumiza sisi. Alafu namwambia pia excuse me, mkituona tumekaa maskani. Sio kila mkituona tumekaa tu base nini uone tu ni watu wa Mamoshi ama wa Mangwai nini. No, tunaweza kuwa tumekaa tuna think future.
Change ideas.
Yeah, so respect our privacy ama our timing pia. So hii naleta hii story kwa sababu wakati fulani pia mapolisi walikuwa na hizo zao, ushaona? Yeah, ndo nikaileta hiyo.
Safi. Hapo piga hizo line nne zote. Na usicheke.
Yaani hapo na so
Nipigie hizo line kwanza kabla explain.
ambia kibao toto dogo kimba lolo. Ah, unajua nimesema, hebu nikumbushe.
Wako unacheka.
Complain tu watoto wadogo kimba lolo pana fakula pasta kwimba dondolo. Kulia wana yeah. Complaints tu watoto wadogo kimba lolo. Ipo wazi. Ni complaints kwa wazazi.
Inajua, yeah.
Watoto wadogo kimba lolo.
Yeah, don't need to explain.
Alafu nimesema kwamba nimeongelea pia marapa kifulia wanaanza kukoka, usishtuke kwenda church alafu pasta amesuka. Hii nimeongelea vipi? Unajua kuna watu walikuwa na rap kipindi cha nyuma, content nini, streetology and all that.
Yeah. Yeah.
Ghafla akaanza kuokoka.
Yeah.
Sijui kwa kuwa anafikiria kina Willy Pozze na kina Bahati the making millions ndo akajificha pale ama vipi.
Yeah. Yeah.
The only rap ambao back in the days tulikuwa tunajua alikuwa na rap the genge life, the ghetto life, sorry. Na unajua hiyo ghettoholic na vitu kama hivyo ilikuwa ni Juliani. Ikaja katikati hapa tukaona kina ndugu zangu kama Zaka kaenda gospel, unajua Kaniba pia kaenda gospel, unaona Bamboo gospel, unaona.
Kolo gospel, Yashiski pia amnamna, kuna watu wengine wana define gospel, unajua zile zake. So sasa nikawa najiuliza tu.
Yeah.
Najiuliza kwani na marapa akifulia wanaanza kuokoka? Usishtuke kwenda church alafu pastor amesuka.
Kufulia ni nini?
Kufulia ni kushuka kwa game yao, the prime time.
Ah, teremka. Yeah.
Sasa najiuliza kwani watu wakishuka hiyo ndo exit plan ama ni vipi?
Hiyo ndio exit plan ama retirement plan.
Ndo nilikuwa najiuliza hivyo.
Yeah.
So naongea pia as a perspective of a fan.
Unajiuliza tu, unaongea tu. Safi. Safi. Alafu
Kati ya syllabus wangeweka somo la uzalendo, wakaacha chemistry na kuleta somo la upendo. Why? Yani hii school hii time yote tume 844 nini na nini, tumepoteza muda tunasoma ma chemistry, biology, how many parts of the insect na vitu kama hivyo, photosynthesis, ambao tukija hapa mitaani hazitusaidii. Tunafundishwa kucram, hatufundishwi we ain't skilled enough kuanza kufanya vitu wenyewe. Kwa mfano, unasomeshwa science yote, unaishia unatoka school of medicine, medical, alafu unakuja kujua kutupatia Panadol na headaches. Huwezi kuvumbua dawa wewe. Hakuna, sijawahi kusikia daktari hapa Afrika amevumbua dawa. Na despite tuna miti yote hapa, mikilifi, marubaini, hizi maflower zetu zote, miti ya misituni hapo Ngong Forest zimejaa, hatuwezi vumbua dawa. Kwa sababu gani? Hatukupewa ile time ya kutaka kufanya hivyo, tulipewa time ya ku cram.
Cram vitu.
So that's how we live. Ni yani
Hata tungefundisha upendo tu.
bora tufundishwe upendo na uzalendo, how to live with people, kwa sababu the only thing classroom ilitupatia ni to live, yani to live among people, different tribes, different culture pamoja.
Na uzalendo. Yes.
That's only. Lakini tuje nje pia tungeujua upendo zaidi. Siku hizi ikifika wakati wa kura, mimi sikujui, wewe unijui, unajua vitu kama hivyo.
Noma, yeah.
So it's not good.
I like that.
Yeah.
Tukiendelea.
Ila tangia mdogo mtoto anafunza ukabila. Chon, iko wazi. Wewe umeenda kwa kina Njoki, wewe unajua wale baba
Kutoka home mtoto.
toka home, mtoto anafunzwa ukabila, alafu anaamini hawezi fanya chochote bila hongo. Unajua, yani charity begins at home. Tumeanza kuona yao mambo nyumbani kwa baadhi za nyumba, zingine zina nidhamu nzuri, lakini zingine discipline hakuna. So that's what I was saying hapo.
I like that.
Yeah. Hawatuhesabu kwenye sensa, hesabu inakuwa ngumu, wanatua kisukari na hizo madawa wanatupatia pumu, vitu kama hivyo, ambao ni kama sumu pia.
Yeah.
So why I'm saying this ni hatuhesabu kwenye sensa, hii hesabu imekuwa ngumu, ni kwamba hii sensa wanaotoa sidhani kama ni yote kikweli, unaona, na pia wanahesabu tu kwa sababu wa keep the numbers, but au unahesabu kuna nini unafaidika na hiyo the county.
What's the end goal? Unataka kuwasaidiaje kujua hiyo namba?
Yeah. So ndo nimeuliza hivyo, sio tu uje tu kwa sababu una shida zako.
Yeah.
Hiyo point ni kwamba unakuja after 5 years kuuliza kura, unaona, that's the point pia hapo.
Yeah.
Alafu ndo tumesema ngumu, alafu wanatuua na hizo chemical zao, hizo biashara zao, madawa yao, unajua vitu ambavyo vinatuumiza.
Yeah. Buda unaongea. Unaongea.
Alafu wakati huo kulikuwa kuna wakati wa sijui mchele wa plastiki, unajua sasa wakati huo, so ndo nilikuwa naongelea hizo vitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kali.
Yeah. Yeah. Alileta sigara ndo alileta dawa za pumu.
Yeah.
Yaani mtu ambaye ali invest sigara ndo wao wanarudi wana invest dawa ya pumu kisha vuta sigara.
Sababu anajua ile noma ameleta.
Sasa alileta sigara ndo alileta dawa za pumu. Bora kuishi Masai Mara kisa unyama ndo na udumu. Yaani sisi tuishi kama binadamu, tuna ule unyama, hate.
Nyama.
So basi bora nikaishi Masai Mara kwa sababu kuna wanyama wa ukweli.
Yeah. Masai Mara nyama. Eh.
Huku mnaleta unyama na nyinyi binadamu. That was the meaning hapo.
I get it. Kali, deep, deep, deep.
Inachosha stories za ulawiti kamiti.
Miti.
Ulawiti ni lesbianism, gayism.
Yeah.
Tumesikia story nyingi jamaa wanaingiana wenyewe kwa wenyewe kule kwa sababu jamaa amezoea mtaani, alikuwa anapewa mangwai nini za bure bure.
Don't drop the soap.
Yani alikuwa amezoea uraibu, akienda kule hakuna, so anabidi unajua apay the apate.
I get by any means necessary, lazima mke.
So ndio maana nikasema inachosha stories za ulawiti kamiti. Afu nikasemaje hapo vile stories za ulawiti kamiti.
Au binti kama monkey wanapenda kuchezea miti.
Miti.
Umeelewa?
Monkey, lakini binti anapenda kuchezea. Kali, na like hiyo kufananisha hiyo napenda.
Au binti kama monkey. Ama binti, mabinti ni madem.
Yeah.
So madem kama monkeys wanapenda kuchezea miti.
Madem of course. Monkey.
So hiyo wanarukia miti hii na hii.
Miti lakini
So hawatulii na nonini, wanaruka ruka tu.
Huko huko kali. I love that.